Lakini sawa, kingine ni changamoto ya chemba ya kuchomea taka. Sisi hapa hatuna. Kwa ni changamoto kidogo. Lakini kingine kuna shimo la kutupia kondo la mama baada ya kujifungua. Hapa hatuna. Na vitu vya kuflash hatuna sehemu yote ya kutupa. Kwa hiyo ukimwambia mzazi aende akaweke kwenye shimo labda la choo la nyumbani, hapa kidogo kuna changamoto inakuja. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana hiyo ambayo sisi kwetu ni mazingira tunayofanya inatuia vigumu sana.
Basi sawa. Acha tulichukue.
Lakini naomba nimalizie la mwisho. La mwisho, ushirikiano wa viongozi wa kijiji na sisi ni mdogo sana. Sasa kwenye swala la usafi, hii niliweke tu wazi. Mazingira yetu haya sisi tuko wawili, hatuwezi kufanya usafi mazingira yote haya. Labda tupate support ya kijiji, lakini kwetu hapa ni changamoto. Yaani hakuna cooperation kwenye swala la usafi. Ili naomba tunizungumze ili ilieleweke hapa hapa. Tunafanya kazi lakini hospitali tunahudumia jamii vizuri, na nafikiri wanaohudumiwa ni mashahidi. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kutoa huduma iliyokuwa bora, lakini support ya viongozi ni ndogo kwenye usafi.
Mwenyekiti amesikia?
Nimesikia. Lakini labda
Wewe ongea tu, hiyo watahangaika wenyewe.
Mkuu wa mkoa nimesikia, lakini hilo sijajua kwa sababu tangu jana nimepata taarifa juzi. Jana mimi nilikuwa hapa mpaka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo sijajua ushirikiano sasa
Kaongelea usafi.
namna gani. Sasa usafi yeye ndio mtaalamu hapa. Yeye anajua, ndio anajua usafi inatakiwa ufanyike namna gani. Na ile ambaye anajua, ambaye ameniambia, na mimi nimeshiriki na nimeleta mwananchi wafanye, labda kama hajafikisha ile asilimia anayotaka yeye, lakini mimi nimeshiriki kabisa na watu wangu wameingia.
Mimi nizungumzie kwamba hii la kwamba amewaita ni sawa, amewaita lakini wamekuja kukaidi. Wamekuja na wakasema kwamba yani katika 8 waliofika waliofanya kazi ni 4. Na hao 4 wamefanya huko wanaharamika sana kwamba watu wengi hawataki kuja, hawataki kufanya nini. Sasa sijajua kama uongozi wa kijiji, nafikiri wananchi ukizungumza nao vizuri, swala dogo tu tunamaliza hivyo, lakini waliokuja ni 4.
Kwa usafi mmefanya baada ya kusikia ziara.
Usafi tumefanya baada ya kusikia nani, lakini usafi ni yeye ndiye amesema, kwa sababu si usafi inafanyika kwa kila siku.
Ngoja. Usafi mmefanya baada ya kusikia tunakuja.
Usafi inafanyika kila siku, ila jana ameniomba niongezee watu wa kufanya usafi hapa. Kwa hiyo mimi kwa usafi inafanyika kila siku, kwa sababu hasa hapa, maana hapa ni kituo cha afya, na kama kitu yote nataka usafi, hasa kituo cha afya, sehemu ya afya. Kwa hiyo usafi unafanyika kila siku mkuu. Labda sasa kuna kitu amesema wananchi wamekuja 8, 4 ndio wamefanya kazi, wengine wanalalamika. Lakini mimi sijajua hilo, kwa sababu mimi nikiwa nyuma ya hii nyumba alafu mtu akalalamika hapa, mimi nitajuaje? Au mimi nikiwatao watu nendeni mkafanye kazi, watu wamekuja kufanya kadhaa, wengine wanasimama, mimi nitajuaje? Maana mimi siko kwa ajili ya shughuli hii, nakimbia sehemu nyingine, nakimbia sehemu nyingine kwa sababu ya kutoa taarifa kwa jamii ili kujua kwa siku ya leo tutawapata watu.
Haya, una kitu cha kusema?
Mimi napenda tu niseme ukweli kama alivyosema mwenzangu hapo. Issue ya usafi imekuwa ni mambo mengi tukisema na uongozi wa kijiji, lakini mambo hayafanyiwi kazi. Kwa mfano, hapa nje huwa kuna majani mengi, lakini tumekuwa hata tunaomba vijana waje watusaidie, tunaomba hata slasher huko kwenye maboma. Slasher ilikuja moja la mwenyekiti na sisi ndio tuliojitolea kufanya usafi. Lakini kama kijiji, siku ya kwanza wamefanya kazi ni ilikuwa kuzindua lile jengo pale, ndio walikuja kwa ajili ya kwenda kutoa ule uchafu ili aje azindue, lakini sio usafi wa zahanati hii.
Hii zahanati wametuachia mimi na huyu ndio tunaoshughulika kwenye ishu ya usafi hapa. Kwa hiyo hata viongozi, kwa mfano kuna kamati ya afya ya kituo haifanyi kazi, kuanzia mwenyekiti mpaka na wajumbe wote waliochaguliwa. Ni sisi tu ndio tumekuwa tukionekana kwenye kufanya usafi hapa. Kamati haifanyi kazi, wapo tu walichaguliwa na kijiji, ila ukiongea kwa chochote hawaji. Hata kikao tulishawahi kuomba kwamba kwa nini watu wanakuwa wanachelewa, tuliweka utaratibu wa watangazie jinsi ya kuja kupata huduma za matibabu hapa, lakini hicho kikao mpaka leo hatujawahi kupewa, na tulikuwa tunatoa ufafanuzi ili watu waje kupewa wajue, nikitaka kupewa huduma za bure niende na nini, niwe na nini ili nipewe huduma bure, na ni kwa vigezo gani mnaangalia. Lakini kamati haifanyi kazi yoyote hapa kituoni, tumeachiwa sisi wawili peke yetu ndio tunaofanya kila kitu hapa. Kwa hiyo kwenye swala la viongozi, cooperation hapa haipo, tuseme tu kweli.
Hapo sasa mkuu wa mkoa, nasikia watu wangu sasa wakilalamika, lakini mimi nashangaa kidogo kwa sababu kuna siku wamesema hapa hawana kifyekeo. Mimi nimeleta moja kwa moja kwangu, nimeleta hapa.
Kamati ya afya iko wapi? Mwenyekiti wa kamati ya afya.
Kamati ya afya nimewachagulia wanao kamati. Sasa nimewaambia sasa wakitaka kufanya kazi wao wanapanga ratiba zao, kitu ambayo wanawashinda waniambie mimi.
Mwenyekiti wa kamati ya afya yuko wapi?
Sijajua kama amefika hapa.
Hajafika leo.
Hajawahi kuja kabisa.
Lakini kama kamati hawafanyi kazi wangeniambia tena labda kabla ya siku hiyo wangeniambia.
Haya sasa haya wamekuambia, unatuambiaje sasa?
Sasa wamesema hapa, mimi nawaambia ile shida hamtasikia tena.
Basi mkuu wa wilaya atafuatilia.
Sawa.
Samahani kidogo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza kabisa nikukaribishe Leremeta.
Sasa hao kama hawajaja kwenye mkutano, si wangeenda sehemu nyingine wakafanya kikao chao.
Mkuu wa mkoa, karibu Sinya Leremeta. Kwa majina mimi naitwa Liza Melita. Nilikuwa na changamoto baadhi kulingana na miradi ambayo serikali ya Mama Samia inafanyia kazi. Tulikuwa na mradi wa maji wenye gharama wa shilingi milioni 150, na mwaka jana mwezi wa 9 naibu waziri alikuja, naibu waziri wa maji akiwa na naibu waziri wa madini Kirusu ambaye ndio mbunge wetu. Walipofika mradi wanasema kwamba ni wa milioni, imefikia 90%. Kwenye milioni 150 kilitumika kiasi cha shilingi milioni 69,912,460. Kilichobaki ni milioni 80,087,540. Mpaka hapo tangia mwaka jana naibu waziri alipoondoka alituahidi mengi na mradi kufikia 90%. Mpaka na leo hakuna kilichofanyika tena. Cha kwanza, kisima kama ilivyo baada ya plasta haijafanywa ukarabati. Mipango ya mabomba ni mibovu. Tangia kipindi hiyo mpaka na leo mabomba yanapasuka, maji yanamwagika, hakuna ufuatiliaji wa aina yoyote. Pili, ukiangalia kuna DP tumeweka kwa ajili ya maji. Idadi ilikuwa ni 5, zimejengwa 3, bado 2, na naibu waziri aliongeza 2 kwamba zitajengwa. Kwa sababu gani? Kuna budget ya pesa ambayo ilikuwa imebaki, na akasema kwa kipindi anaondoka kwamba labda kwa kiasi kitakachobaki yeye atawasiliana na management ya maji ili Soinoro ambao wamekosa mradi wa maji nao wapate maji na kule wajengewe kisima. Hakuna chochote kilichofanyika mheshimiwa. Tunachokuomba, tunaelekea wakati wa kiangazi. Changamoto ni kubwa sana ya maji, kwa sababu maji ukiangalia ni maji ya chumvi, ila kwa asilimia kubwa mifugo na usafi na kila kitu hatuna shida. Hilo ni la kwanza kuhusiana na maji. Tunaomba kama kwa nafasi kama hiyo na kwa uwezo wako unaofahamu, naomba tusimamie kwa hili swala la maji likamilike. Tunaelekea wakati wa kiangazi, tunaenda kwenye changamoto kubwa sana kupata maji. La pili ni swala la barabara. Sisi kama Leremeta tuna changamoto sana ya barabara. Kwa wakati.
Ya misimu miwili, msimu wa mvua na msimu wa kiangazi. Cha kwanza, mvua zinakuaga maji mengi kama ulivyokanisa pale, unaona sehemu kama bahari, sio bahari ile, ile ni maji tiririka kutoka madaraja mbalimbali yanakuja kutuama hapo. Inapofika sehemu huduma za kiafya tunapata, kama kwa mfano mradi kama huu wa serikali umekamilika, hatuna shida. Lakini kwa huduma zingine za kijamii hatuwezi tukaenda huko, tunabaki hapa mpaka labda maji yakatike kidogo tupite, na kuna kipindi watu wanapita maji yanafika hapa. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Na wakati wa kiangazi vumbi ni kubwa mno, inafika sehemu gari linakwama. Kwa hiyo ina maana hatuna msimu ambao ni rafiki kwetu. Alafu shida hii sio leo na sio jana. Hakuna kiongozi ambaye hajapita hapa. Mongella alikuja mwezi wa 10 mwaka jana na aliambiwa shida hii. Sidhani na tuje kupata jibu kwa kiongozi yeyote yule. Tunakuomba pia kwa hilo tusikilize. La tatu ni swala la umeme. Swala la umeme kwetu sisi ni changamoto. Tangia kipindi cha nyuma umeme umesambazwa, lakini mpaka na leo imening'inia katika maeneo baadhi, haijaendelea kusambazwa umeme. Kwa hiyo matumizi, kuna sehemu watu wameunganisha, lakini kuna sehemu nyingine umeme haujafikia. La tatu kwenye swala la umeme pia, hapo hospitalini kuna baadhi ya mitambo ambayo umeme hauendeshi japokuwa umeunganishwa, umeme ni mdogo. Kwa hiyo inafika sehemu una sindano inakulazimu utoke Leremeta kwenda kata. Kwa sababu ya nini? Viongozi hawa kuna baadhi ya vitu kama sindano au visu wanachemsha kutumia gesi zao. Kwa sababu ya nini? Umeme sio rafiki. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Unakuja hapa unatibiwa, unarudi tena uende kata ili ukatibiwe kule. Ni baadhi ambazo ni changamoto ambazo sisi tunazipitia. Tunaomba utekelezaji mwema. Asante.
Nani yuko wapi yule wa maji?
Niko hapa mkuu.
Tuombe majibu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyotoa hoja yake mwananchi ni sahihi. Tulikuwa na mradi hapa kuleta maji kwenye kijiji cha Leremeta, tulichimba kisima. Mradi ulikuwa unafanya kwa ofisi ya kaunti, ulikuwa gharama yake ni milioni 210, tukaletewa milioni 150. Tulikuwa tumejenga tenki la 100,000, tukanunua sola na kufunga, tukanunua jenereta pamoja na pampu, tukajenga pump house na fence, na kwenye tenki tukaweka fence, tukatandaza mtandao wa mabomba kilomita 3.5. Kulikuwa na kujenga vituo vitano vya kuchotea maji, tumejenga vitatu, bado viwili, na kulikuwa na kilomita 1000 kwa ajili ya mifugo. Hiyo ilikuwa imeisha, tukaomba tena milioni 50 kwa zile kazi za nyongeza ili kumalizia mradi. Kwa tarehe 16 mwezi huu tulipokea milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha kazi zilizobaki, kuweka geti kwenye tenki, fence ya tenki, kujenga tenki 1000 na kujenga vituo vya kuchotea maji vinne vilivyobaki. Na tunategemea mwishoni mwa mwezi wa sita tutakuwa tumemaliza kazi na kukabidhi mradi kwa wananchi.
Wewe unaitwa nani jina?
Liza Mita.
Laiza, umesikia majibu yake?
Ndio, lakini mkuu sidhani
Hebu niambie wewe. Unajua mimi wanaonisaidia kujua, nimesema pale, wanaweza kunipa taarifa sahihi, nataka wananchi. Ndio maana ikifika mahali nikasikia wananchi wanaongea, mimi nafurahi kwa sababu wananchi ndio wenye huduma yenyewe. Yaani kama vile kama umelenga kumhudumia mwananchi, mwananchi ndio anatakiwa aseme nimeridhika na nashukuru kwa kile ambacho uliniahidi umetekeleza. Sasa hapo umesema wewe ni milioni 250.
ni milioni 209.
150.
Ah, mzee, mwanzoni umesema milioni 250. Wewe umesema 250. Huyu alisema 150.
Nimesema hivi, bajeti ilikuwa 210 ya mradi wa kufanya kwa force account, tukaletewa 150.
Mzee, au mimi na masikio tofauti? Eti mimi nimesikia vibaya. Wakati unaelezea umeongelea 200 lakini wakati huyu bwana kaongea 150.
Zilizoletwa ni 150, bajeti ilikuwa 210. Kwa hiyo tukaletewa 150. Ndio zilizofanya kazi yote hiyo hapo. Tulikuwa tumepungukiwa na milioni 50, tukaziomba kwa ajili ya kazi iliyoongezeka vituo viwili na vilikuwa vimebaki viwili.
Kwa nini pungue 150?
Nini?
Kwa nini pungue milioni 50?
Sababu ilikuwa 210. Baada ya kufanya kwa ofisi account gharama ikawa imepungua.
Kwa gharama imepungua baada ya kutumia force account.
Ndio.
Haya, hoja yake ya kwanza, mabomba yanapasuka, maji yanamwagika. Ni kweli si kweli?
Si kweli kuna vituo tu, kuna viungio vitatu vilikuwa vimepasuka na tunavilipea.
Hoja yake mabomba yanapasuka, maji yanamwagika. Ni kweli si kweli?
Sidhani kama mabomba yanapasuka.
Sasa unasemaje si kweli wakati hapo umesema mabomba yanapasuka na mnarekebisha?
Ni kweli kwenye viungo, kwenye viungio sio,
Kwa hiyo jibu ni kwamba mabomba yanapasuka.
ni kwenye kiungio.
Mzee, kwani ukiwa unaumwa si unaumwa?
Ndio.
Utasema kwamba ni naumwa lakini ni goti. Si ni ugonjwa?
Ndio.
Mabomba yanapasuka hayapasuki?
Napasuka.
Kwa hiyo la pili, ubora wa mabomba. Kwa hiyo force account. Mtu akisema mabomba sio bora, mmechukua mabomba mkachakachua, atakuwa amekosea?
Tulipima na nani na maabara.
Kwa nini apasuke?
Haya kupasuka moyo kumepasuka kiungio connection zile
Kwa hiyo connector hamkupima.
connectors tulipima mabomba.
Kwa hiyo connector ni mbovu,
Sio mbovu.
inapasuka, maji yanamwagika.
Sio ya macho, kuna sehemu inavuja, sio imepasuka, na hata ziko hapo, ziko hapo na site.
Kwa hiyo wewe Laiza hujui kati ya kupasuka na kuvuja.
Mkuu, tatizo ni kwamba hawatembelei. Yaani vitu ni vitu vya miezi 7 8. Hata kama ni kiungozi wanaziunga. Wako wapi kwa muda wote? Ndio inakuwa changamoto. Na kuunga bomba sio budget, ni ufundi tu. Hiyo kitu hakipo. Na anapopisha tukimpitisha sehemu hapo kwenye miguu ataenda kwa kiki, hata nani akipita hapo twiga anakwama kwa sababu maji yamenyweka kutosha. Maji yakifunguliwa hapo mpaka yafike kule ni changamoto. Maji yanapita kwanza kwenye mipasuko, labda ishie shiba ndio maji yanaweza kupita kwenye mabomba. Utapata saa 6 saa 7. Na jana kama umefanya jambo, ni jana wakati unakuja. Hichi kitu kisingewezekana labda hata kwa miaka miwili. Hicho kitu kipo. Na wabishe lini wamekuja hapa senior. Tangia hata mwaka Januari lini wamekuja hapa kwa ajili ya swala la maji. Usiku jana wote wanahangaika kwa na mapikipiki kama wanafanya doria ya wanyama. Wanafanya nini? Siku zingine zote.
Mzee jana kwa kwenye doria.
Hapana, nilipita mimi sifanyi doria.
Pikipiki za jana zilikuwa za nini?
Mimi sikupita hapa na pikipiki hapa.
Mara yako ya mwisho kuja huku ilikuwa lini?
Ilikuwa kama wiki mbili zilizopita.
Mzee, tukifuatilia hapo tukagundua sio kweli, tutajisikia vibaya kwa umri wako kutudanganya wadogo zako.
Mimi sidanganyi kwa sababu mheshimiwa mkuu wa mkoa
Ndo anasema tukifuatilia tukagundua kwamba unatudanganya wadogo zako, tutajisikia vibaya. Mimi napendaga ukweli. Kama jambo halijafanyika unasema hili jambo halijafanyika. Lakini tukija kufika hatua tukaanza kukaguana, alafu tukagundua kwamba kwa umri wako kwa tudanganya, tutajisikia vibaya. Mara yako ya mwisho kuja huku lini?
ni wiki mbili zilizopita mkuu. Kwa sababu hapa
Kwa hiyo maji hayo kuendelea kumwagika mpaka inafika hatua hata twiga hawezi kupita ni uongo.
ni kweli, lakini mwenyekiti na mkuu wa mkoa labda nitoe maelezo.
Twende, ukisema ni kweli maana yake unaungana na jambo alilosema Laiza. Sasa kama maji yanamwagika na wakati unajua maji ndio kila kitu, mpaka inafika hatua twiga hapiti, hauoni kama kuna changamoto ya ufuatiliaji? Kwa Laiza yuko kweli ya kwamba ukaguzi wa miradi haufanyiki.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hapa kuna chombo cha
Wewe uko kwenye kazi gani?
manager wa wilaya, manager.
Meneja wa wilaya.
Ndio.
Usimamizi wako ukoje kwenye wilaya yako?
Huwa
Kwa hiyo nataka mimi nije nimhoji mtu aliyo chini yako.
hapana. Mimi ndio nahoji.
Sasa kama wewe hujui yeye anafanyaje?
Hapa kuna chombo cha watumia maji ambacho kinahusika na uendeshaji na ufanyaji matengenezo. Ikiwa kosa tatizo ni kubwa ndio tuletea wilayani, lakini hapa kuna chombo kisheria kiko hapa, kuna katibu, kuna mwenyekiti na mweka hazina.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi unaniambia kwamba nimtafute mwenyekiti na katibu anipe majibu.
Hapana, kwa sababu kwa mimi ndio wanaosimamia.
Haya, jibu swali langu. Jana usiku kulikuwa na nini? Kulikuwa na patrol na nini?
Mimi jana usiku tulikuwa na kikao cha ujirani mwema kati ya Asia na Longido kuhusu mradi wa tingatinga wa maji. Kulikuwa na mgogoro.
Kwa hiyo hapa hukuwepo.
Kwa hiyo nilipotoka kule nikapita kwenye generator, ilikuwa na shida ya donyo maji, nikapitia na hapa. Sababu alikuwa ameshaniambia mwenyekiti kama maji yanavuja.
Kakwambia lini?
Mwenyekiti kama ana wiki mbili ameniambia huwa amepigia simu hapa.
Lakini kama mkoa kweli mimi siwezi kusema uongo. Siwezi kusema uongo, nimeshamwambia yani miezi mitatu imepita. Nimemwambia kwa simu, nimetembelea ofisi yake, nimemwandikia hata barua. Kwa hiyo mimi nimemwambia siku mingi, siwezi kusema uongo kwa sababu hiyo serikali kabisa nimemwambia zaidi ya miezi mitatu.
Kwa hiyo umemwambia zaidi ya miezi mitatu iliyopita. Mzee, mbona unataka kufanya nijisikie vibaya?
Wewe umeniambia kakwambia wiki 2. Yeye anasema amekwambia zaidi ya miezi 3. Laiza pale anasema hili jambo limekuwepo zaidi ya miezi 7. Maanake kama ni kelele wamepiga we mpaka mwenyekiti anasema ameshakuandikia mpaka na barua, kaja mpaka na ofisini kwako. Hapa bila aibu mzee anatuambia kakwambia ndani ya wiki 2. Kwa nini unatudanganya bwana?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Yaani kwa umri wako huo unaona fahari kweli kudanganya?
siwezi kudanganya.
Afu unadanganya mbele yao. Sasa mimi nategemea hawa ndio wanasema hawa wananchi ndio wanaweza kutuambia ukweli wa huduma wanayoipata.
Siwezi kudanganya.
Kwa maana yake wewe unaweza kumwambia mkuu wa wilaya kwamba kila kitu kinaenda vizuri na yeye akaamini, si ndio? Wewe ni mamlaka ya nini?
RUWASA ndio.
RUWASA. Mzee, unatosha kweli kuhudumia wananchi maji kama umekuwa muongo kiasi hicho?
Sio Mungu anatosha mkuu.
Umedanganya mbele yangu afu nakataa. Nafasi yako unaipataje?
Na uteuzi.
Nani anayekuteua?
Katibu mkuu Wizara ya Maji.
Nani?
Wizara ya Maji, katibu mkuu.
Katibu mkuu. Sasa mtafute katibu mkuu, mwambie Makonda anasema sifai kuwa msimamizi wa mradi wa maji Longido na hanitaki. Kuanzia leo tarehe 20 ngapi? 23. Nataka mtu anayethamini kazi aliyopewa. Nataka mtu anayelinda uhai wa maji. Nataka gharama zinazoeleweka na usimamizi mzuri wa mradi. Mwambie leo katibu mkuu kwamba Makonda amesema hanitaki na sifai. Na mwambie sababu moja kubwa ya kunikataa, mimi ni muongo, nimemdanganya mbele ya wananchi na wananchi wamethibitisha kwamba mimi ni muongo. Namwomba mtu wa umeme. Huu si mkoa wa waongo. Mwenyekiti, asante kwa kusema ukweli. Laiza, tutapata tu. Tunataka maendeleo. Wananchi lazima muwe na, nimesema mwanzo, wananchi nataka muwe majasiri wa kusema ukweli ili tupate majibu sahihi juu ya huduma. Tusikae tunawadanganya viongozi wetu ya kwamba kuna kazi inaendelea, kumbe huku mzee unatuambia hapa uongo kabisa. Umeambiwa wiki 2. Kwa hiyo mzee mwenyekiti ni mwongo, mwananchi ni mwongo. Tafuta kundi la kuishi la waongo wenzako. Umeme.
Asante mkuu wa mkoa. Kuhusiana na swala la umeme kuwa dogo ndio nalisikia hapa, lakini ninaweza nikatoa ushauri.
Mara yako ya mwisho kufanya ziara ni lini?
Kwa mwenyekiti.
Kuwatembelea wateja wako kujua wanapata huduma.
Kama huwa kuna changamoto mwenyekiti ananipigia.
Swali langu.
Ndio.
Mara yako ya mwisho kutembelea eneo lako la kazi. Mimi hili ni eneo langu la kazi. Sasa hivi natembelea.
Ndio. Ndio.
Na nimeripoti sijamaliza hata miezi miwili. Huu mwezi wangu wa pili, nafikiri na mwezi mmoja na wiki. Nataka kujua wewe eneo lako la kazi. Hili eneo langu la kazi, natembea kukagua changamoto. Wewe eneo lako la kazi, mara yako ya mwisho kutembelea lini?
Ulipita mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Ndio.
Huu mwezi wa ngapi?
Mwezi wa tano.
Wa tano. Hiyo hospitali imefunguliwa lini?
Ndio. Nafikiri ni mwaka jana.
Wewe unayeunganisha umeme, voti zilizoko hapa zina uwezo wa kufanya mitambo yote ikafanya kazi?
Ndio. Kabisa, kwa sababu transformer iko karibu. Kitu ambacho nina
Haya, ngoja. Sogea hapa.
ndio.
Simama pale. Mpe microphone.
Okay.
Umeme ulionao unafanya kazi zote za kihospitali, maana yake kuendesha mitambo yote ya afya.
Hapana, sio kweli. Yaani umeme ulioko hapa ni hausukumi kabisa, kwa sababu hata simu wakati mwingine haichaji vizuri, na upo chumba kimoja tu. Wiring imefanyika kwa mujibu wa, maana nimefungua kituo mimi tarehe 4 mwezi wa 12 nikakuta umeme ushaingia kwenye chumba kimoja pale, lakini ukichomeka hata simu hivi kwenye ile nani sehemu ya kuchajia, umeme unazima, unajiswitch off kwenye main switch kule. Mwenyekiti alifuatilia, alifanya ufuatiliaji sana kweli. Anapiga simu mara fundi anakuja, anaangalia, ila akasema kwamba hii single phase sio nzuri kwa sababu moto unaoingia hapa ni mdogo. Kwa hiyo hapa yani kuna kipimo kidogo cha kupima tu wingi wa damu hakiwezi pia kusukuma na umeme ule pale.
Kipimo tu cha kupima damu hakiwezi kusukuma na umeme.
Na ni kipimo kidogo ambacho yani ni kidogo sana.
Umeme mliowaletea hapa hospitali ni kwa ajili ya kuwashia taa au ya kufanya?
Ni kwamba tumewaletea kulingana na jinsi walivyoomba umeme. Kwenye hospitali hii inahitajika wangeomba umeme wa 3 phase. Sasa wameomba single phase. Sisi hatuwezi kujua wao walikuwa wanataka kutumia mitambo ya aina gani. Lakini kitu ambacho kidogo ni maanake mimi nina wilaya nzima ndio
Ngoja. Kwa hiyo kama una wilaya nzima nifanyeje?
kuweza kujua kwamba hospitali yake bila yeye kunipa taarifa kwamba ina shida, kwa kweli ni ngumu. Mwenyekiti yeye alikuwa ananiambia juu ya umeme kuto kuingia ndani, na baada ya mwenyekiti kuniambia nilishughulika hilo swala.
Kwa hiyo wewe ulipokuja hapa ulikagua mwezi wa pili, ulikagua umeme kuingia ndani.
Tulikuwa umechagua
Ulipata nafasi ya kukutana na msimamizi wa zahanati?
Hapana, sijapata nafasi.
Kwa nini? Si mteja wako?
Sasa mkuu, ni kwamba ndio.
Yaani wewe unanihudumia mimi na nimelalamika juu ya huduma yako. Ulipokuja huwezi kumuona ukapata angalau mrejesho wa kuona huduma yako kama ni nzuri au sio nzuri.
Sikupata malalamiko kutoka kwa huyu bwana. Nimepata malalamiko, na malalamiko yaliyokuweko ni kwamba tulikuwa tunachelewa kuongea umeme kutokana na kwamba mradi ulikuwa na upungufu. Mkandarasi alijenga, lakini kwenye laini yetu mifumo ilikuwa haijakaa vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio niliyoishughulikia, na baada ya kuruhusu umeme kuingia sasa humu ndani sijapata malalamiko yoyote. Na wiki iliyopita kama sikosei, kama wiki moja wiki mbili, tulikuwa na mwenyekiti pale mkoani, nani wilayani pale, hakuniambia kwamba kuna changamoto hiyo. Hii changamoto ndio naisikia hapa.
Kwa uzoefu wako na kwa nafasi yako, huko kwingine kote wana single phase.
Ndio. Ndio. Mahitaji ya single phase yanategemea na mteja.
Nimekuuliza swali.
Ndio.
Kwa uzoefu wako na kwa nafasi ulionayo, ukiangalia wateja wako wa vituo vya afya, zahanati, unaona wote wana single phase.
Ndio. Ndio. Wana 3 phase.
Kwa nini hukutumia utaalamu wako kutoa ushauri kama mtaalamu na msimamizi wa huduma za umeme katika wilaya juu ya kituo chetu hiki au zahanati yetu?
Na in fact nilimueleza mwenyekiti kipindi kile, nikamwambia kwamba umeme hapa kwa sababu uko ndani ya mradi na ni hela ndogo, mngeomba 3 phase ambayo ni shilingi 139,000. Sasa si mwenyekiti nilimueleza kipindi alipokuwa anahitaji huo umeme, kwambia kwamba hospitali yako tumeweka
Kwa hiyo ulimueleza mwenyekiti lini? Aya, mwenyekiti, mbona mkuomba three phase mlipopewa maombi au ushauri wa kitaalamu?
Mkuu wa mkoa, ni kwamba sisi tuliomba single fence kwa sababu hatuna utaalamu wa kujua kwamba single fence haisaidii zahanati. Lakini mkuu wa mkoa, nikukwambie huyu wa umeme, kwa kweli sisi kama kijiji cha Leremeta huyu ni rafiki yetu, kwa sababu ukimwambia hata kitu siku yani lazima akujulishe nimeshindwa au anatekeleza. Lakini sasa changamoto ya hii zahanati nilichunguza sana kwa sababu tuliweka na ile single fence haifanyi kazi inayostahili kufanywa. Ni kwamba sasa imeleta ile wanaohusika kwa mambo ya wiring, wamesema single phase ndio kuna shida. Wamekuja hawa umeme, isipokuwa sio manager, wamesema hiyo single phase ni nzuri, haina shida, ni hii main switch ndio ina tatizo. Kwa hiyo sasa mimi sasa hivi nilishaagiza main switch lingine ije tuone kama
Walikwambia ni main switch, sio single phase.
sio single phase. Wamesema main switch
Waliosema ni watu gani?
ni wa TANESCO, sijajua ni yupi, labda sijajua ni mratibu, sijajua ni yupi, lakini ni hawa wa nani wa umeme, hawa wa umeme wamekuja kutembelea nguzo hapa, wamekuja labda manager naye hajajua.
Kwa hiyo kuna watu wamekuja wamesema ni mita, wewe ni single phase. Nani mwenye jibu sahihi kwenye timu yako?
mtu wa TANESCO ndio mwenye jibu sahihi, lakini hapa kuna changamoto
Wa TANESCO yuko wapi?
na ni mimi tu peke yangu ndio niko hapa. Changamoto iliyoko hapa
Kwa hiyo TANESCO ni wewe pia. Kwa hiyo wewe tupe jibu kati ya ushauri walioupata.
changamoto
Wewe umewapa ushauri waende kwenye three phase.
ndio
Wao wametafuta majibu wakaambiwa ni swala nini?
Single phase.
Main switch.
La main switch. Na tayari mwenyekiti wa kijiji kaagiza main switch. Manake kama angeambiwa ni three phase, manake singeomba.
Kitongeomba
Ni three phase ndio jibu sahihi.
Sio
Sio main switch.
main switch.
Sio main switch.
Inachukua muda gani sasa hivi baada ya wewe kuligundua ile tatizo?
Wao hata wakiomba leo, kesho tunaweza tukawekea umeme, hatuna shida na hiyo.
na nani three phase inaongeza kiasi ya shilingi ngapi?
Kwenye 139 na 300 tunatoa 27,000 mliolipa, mnatupa ile iliyobaki. Kwa hiyo tuna upgrade hiyo inakuwa 3 phase.
Shilingi ngapi?
100,000.
139 tunatoa 27,000.
Tunakuuliza mzee shilingi ngapi? Sasa tutafute calculator kutoa tena.
Ni shilingi 112.
Maana 112,000.
Ndiyo.
Mwenyekiti unayo?
Sina kwa sasa hivi lakini natafuta.
Haya, mimi nakulipia.
Sasa
Tunataka hapa wananchi wakija watibiwe. Ni unakuwa na umeme alafu huwezi kupima hata malaria, damu haiwezi hata kufanya, mashine inafanya kazi gani?
Kwa kweli ni mbaya.
Na wewe lazima ujue, usikubali maombi ambayo hayaleti tija kwenye malengo husika, hasa kwenye taasisi za serikali.
Ndio. Sawa. Sawa kabisa.
Sababu hii ni taasisi ya kwetu. Pesa aliyoleta Daktari Samia hapa mpaka na nyumba imejengwa. Alafu wananchi wakija hapa wakosa huduma, wanasema tu ni white elephant.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani sisi lazima tuwe sehemu ya kumsaidia Daktari Samia kwa kutafasiri kazi yake kwa wananchi wa hali ya chini.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo tukienda huko utakuachia hela mzee, kwani barua inaandikwa inafanya nini kinafanyika?
Ndio. Kwa kuwa tayari walishaomba, sisi tutafanya, tutaingia kwenye system.
Sasa ukisema kwa kuwa tayari washaomba unanichanganya.
Ndio.
Umesema wanatakiwa kuomba.
Walishaombaga hii ya 27,000. Tunachokwenda kufanya
Ya 27 ni nini?
single phase.
single phase ndio.
Sasa kwa nini ufanye hilo?
Maana yani kwenye hii nyumba tayari ina umeme wa single phase. Maana yake tunahitaji ku upgrade. Lakini pia kuna
Umesema ili kufika kwenye habari ya three phase wanatakiwa kuomba, si ndio?
ndio ni sawa
Ndio nataka kujua utaratibu.
Wanaomba kwenye mfumo
Kwa hiyo utawasaidia kuomba.
kabisa.
Sasa kesho mimi niko Karatu na mwenyekiti nitamwachia namba yangu ya simu.
Sawa.
Sasa mzee, ole wako umeme usiwake.
Haina shida, tutafanyia kazi mkuu.
Sababu watumishi wanatumia mpaka hela yao kuchemsha sindano kwa kutumia gesi. Yaani mshahara wake huo huo wanatumia tena kuchemsha sindano. Unafikiri atakuwa na moyo wa kufanya kazi?
Hawezi kuwa na moyo.
Kuna siku watu wa wilayani au mikoani toka tunawatoa tunawahamishia vijijini ili mjaribu kuonja hali ya wapi? Siku tukikaa kaa vijijini tutaelewa umuhimu wa kuwajali watu wanaokaa pembezoni mwa miji. Si ndio mzee wangu?
Ni sawa kabisa.
Hasa shughulikieni makerokero yenu. Mimi naenda kupatia wewe pesa, tusisikie story ya umeme. Na sio tu hiyo, kuna umeme wa nyumba.
Sawa. Ndio.
Tuhakikisha na penyewe tunaunganishia.
Sawa. Sawa.
Wapate umeme, mambo mengine yatafuata. Tuwape moyo hawa ndugu zangu. Hii kazi sio rahisi.
Sawa.
Mtu wa barabara yuko wapi? Haya, tuambie. Rais akaniambia barabara mbovu nyakati zote. Simama pale. Rais mwenye barabara ndio huyu. Unaona alivyonenepa.
Ndio, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye upande wa barabara ya kuja hapa Meremeta kwa matengenezo ya hiyo sehemu yenye tindiga ni gharama kubwa, inaweza ikachukua bajeti yote. Bajeti yetu ina uwezo wa kutengeneza 10% ya barabara zetu kwa mwaka. Kwa hiyo kwa hapa Meremeta tulichokifanya kwanza kwa Sinya, kipaumbele cha kwanza kilikuwa hii barabara tuliyoipita, kuna eneo tumelichonga lilikuwa halipitiki. Kwa hiyo bajeti yetu ya mwaka jana, ndio nimelielewa.
Swali lake umenielewa lakini. Mimi nipe jibu ili tuokoe muda wako.
Barabara ya kuja hapa tulichoamua Ni kwamba tutaipitishia shule ya sekondari ya Sinya, na mwaka huu tunao bajeti, tutaanza kwenye barabara ya kutoka kwenye barabara kuu kuja Sinya na kupita kidogo kuja huku. Mwakani ndo tutamalizia kufikia. Ndio.
Laiza, unamsikia? Unasemaje?
Kwangu mimi kwa swala la TARURA sina mengi sana nao wafahamu, kwa sababu mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wanakuwa ni mawakala tu wanaonekana mara nyingi, sio viongozi kama hawa. Lakini ni swala muhimu sana kwa sababu wakati huo wa mvua ina maana huduma za kijamii tunakuwa tunazikosa.
Amesema bajeti ya kutengeneza barabara mpaka hapa ni kubwa, na wao wanasema kwenye bajeti yao wanapata 10%.
Ndio.
Hoja aliyoitoa hapa ni kwamba kwa sasa wameweka kwenye mpango wa kupitia kwenye sekondari.
Sekondari ni sawa.
Kwa lugha nyepesi ninavyowaza kuelewa, mimi sio mwenyeji, maana yake wanataka watafute njia ya kukatisha itakayopunguza ukubwa wa gharama kupita kwenye maeneo ambayo gharama yake ni kubwa, na mwakani wamalizie, si ndio alivyosema?
Ni sawa. Ni sawa, ni sawa. Sawa, nimeelewa. Ndio.
Sasa wazo hilo unalipokeaje?
Ni sawa kama ni sahihi, ndio.
Ni sawa? Sasa mzee kwangu kiahidi alafu sifanye, hatutaelewana. Inabidi upambane nitoke kabla wewe hujatoka. Bana, asanteni kwa tuwai ratiba.